Tuna struggle kulipa school fees, kulipa nyumba, bado nalea watoto, unaona, na ile kazi mimi nafanya hata haifikishi hiyo pesa.
Okay.
So mimi kwa maoni yangu ndio maana nimewaleta hapa. Nataka mimi sasa watoto watatu imekuwa ngumu, hakuna mwanaume anakubali. Kila yes, wanaume wako na haja na mimi, lakini wananiuliza shwari, watoto watatu utapeleka wapi?
Okay.
So either wachukue watoto watatu wao watatu wale, ama anioe kama bibi wa pili.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I'm going to give us a second so that the people who are joining us for the first time, ama kama umekuwa hapa and you have not had a chance to subscribe, you can do so right now. Thank you so much for your support. Our challenge is still on. It has been on. Kama tunataka tuone the true bangers today, I want us to give this video a thumbs up. Na tusha decide our minimum thumbs up ni 2000 likes. So let's like this video so that we can get to watch the part 1 and part 2 of these episodes today, today, today. And of course, Nico in the Garden of Eden, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very fine.
You're fine?
Yeah.
I want you to say hello to angels.
Hi Tuejo.
Waeleze jina.
Kwa jina naitwa Frank.
Frank.
Yeah.
Uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Yes.
Hi.
Hello.
How are you?
Fine, thank you.
Say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
My name is Dorcas.
Okay. How are you feeling today?
I'm very fine, and let us have a sit down.
Okay. Karibu sana.
Karibu.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm very fine.
Say hello to angels.
Hi, angels.
Waeleze jina.
Naitwa Alice.
Alice.
Yeah.
Unahisi aje siku ya leo, Alice?
Niko poa. Yeah, I'm happy.
Okay, you're happy.
Yeah.
That's good, that's good. I know tumeongea, ukasema you want us to come to the reunion show kwa sababu kuna mambo ambayo unataka tuzungumze, si ni kweli?
Yeah, kabisa.
Yes. Now, before we get to why you wanted us to be here and the conversations that we want to happen, Dorcas, umeniambia, naona umeketi hapo na Mr. Frank na tunataka tuwajue zaidi, you know, hapa tunapenda kujua watu, so tunataka tuwafahamu mahusiano yenu ni gani, mumejuana for how long?
Frank is my husband. We've been together for 21 years with 4 beautiful children.
Oh, wow.
And life has been good so far until a mishap happened.
Okay, sasa nataka kwanza niwajue kwanza zaidi kidogo before hata tuingie kwa hiyo mishap yenye ili happen, si ni kweli?
Yeah.
So unasema mumejuana for more than 2 decades.
Yeah, we have been together for more than 2 decades with 4 beautiful children.
Okay. Mambo imekuwa aje kwako mzee? Kwa nini unashika tama?
Yangu sio mbaya. Tu ni kungoja.
Kungoja nini?
Nisikie hii maneno nimeitiwa hapa. Nijue ni aje.
Unajua kwa nini umeitwa hapa siku ya leo?
Niliambiwa nikuje, lakini kukuja kufika hapa nikakuta kama sio vile nilikuwa nafikiria.
Ulikuwa unafikiria unaenda wapi ama kufanya nini?
Nikakuta mambo ingine. Najua niliambiwa sijui nini, lakini kukuja hapa nikaona kuna mtu mwingine najua hapa.
Unajua Alice?
Namjua.
Okay.
Sasa nikakuta kama mambo vile nilikuwa nimeambiwa nikikuja hapa, nikakuta mambo ni ingine.
Okay.
Yeah.
Sasa sisi tunaweza taka kujua wewe unajua aje Alice? Tunajua Dorcas ni mke wako, mko na watoto pamoja, mko na familia pamoja. Huyu Alice, mahusiano yenu ni gani haswa?
Hakuna uhusiano, ni kumjua tu nilimjua, lakini kashindwa. Sasa na hatuna biashara na Alice, tunakuja kuongelea nini? Juu sijui ni nini.
Okay.
Yeah.
So hamna mahusiano lakini unamjua?
Namjua, lakini hatuna uhusiano.
Okay, mahusiano yenu ni gani?
Alikuwa mzee wangu. Na siku anajua ako na bibi, alikuwa like amenioa hadi nimemzalia. Tuko na watoto watatu na yeye.
Mko na watoto watatu pamoja.
Yes.
Alikuwa mzee wako.
Alikuwa mzee wangu. We've been dating for 9 good years.
You've been dating for?
Dating, it's like dating na alikuwa amenioa. Juu I came to realize alikuwa na bibi, lakini mi nilikuwa najua ni mimi bibi peke yake.
Okay.
Yeah, 9 years ago. Yeah.
9 years ago mlianza kudate.
Tumekuwa na yeye for 9 years. Yeah. Then lakini
So hadi saizi mko pamoja.
tumeachana like 2 years ago.
Okay.
Vile bibi yake alikuja akajua. Vile alijua akaanza kunipeleka mbio mbio, wakadecide wakakaa chini.
Sa hebu kwanza kidogo before ufike hapo niulize mzee, unasema hauna mahusiano na this lady and she's saying you knew each other 9 years ago and you were in a relationship.
Mimi simjui.
Hamuna watoto pamoja?
Hapana.
Saa unadanganya kwa nini? Si nimekuzalia watoto watatu? Ama unataka nikuje na wao hapa wakuwe proof? Even wanamkaa they are photocopy yake.
Vizuri tukiwa hapa aseme ukweli, kwa sababu saa zingine unaona siku hizi kuna watu wanaekelea watu maneno.
Okay.
Nakuta kama mtu akikukuta hivi, akiona kama familia yako mnaenda mzuri, anaanza kufanya nini? Kukuingilia. Sasa mimi simjui, lakini wakati mimi nilimjua alikuwa rafiki, kuna rafiki yangu walikuwa wanaongeanga na yeye. Sasa ndiye alifanya introduction, kamjulia wapi? Hapo. Hata mahali anaishi mimi sikujua.
He,
Alafu mahusiano yenu ikaendelea aje ndo mkapata watoto pamoja?
Hapana, mimi sina watoto.
nimemzalia watoto watatu.
Okay.
Hata bibi yake anajua. Walikuja wakakaa chini wakadecide juu sasa siku anajua ako na bibi, wakakaa chini na huyu bibi yake wakadecide. Huyu bibi akasema yeye hayuko ready for polygamous. So wakakaa chini wakadecide mimi nijitoe, watakuwa nalea watoto wangu. Of which I'm not comfortable. That's why I'm here.
Okay, ngoja kwanza kidogo.
Siuko comfortable.
Let us prove what you are saying. Dorcas, huyu ni mume wako na ameclaim na akasema yeye mwenyewe anajuana na Alice. Wewe, do you know this lady?
For sure I know her.
Okay.
We've met a while back,
A while back ni lini?
2 years ago.
Okay.
And I can attest what she's saying might be true.
Okay. Might be ama ni ukweli.
Unajua sasa tujafanya DNA, lakini photocopy yenye anasema hapo kuko na photocopy. Na we had an agreement,
Before kwa agreement, photocopy ambayo unasema ni watoto wake.
watoto wake na Frank.
So wewe uli find out mzee wako ako na familia ingine.
I came to find out ako na familia ingine 2 years ago, and we had a sit down, tukamuita hata yeye na Frank pia alikuwa hapo, na tukadecide tutakuwa tukimsaidia na watoto, but apart from that uhusiano ingine hakuna.
Okay.
Sasa leo sijui kumeenda aje, tuko hapa.
So hiyo miaka 2 ilipita, mlikaa chini mkadecide you're going to support her children.
Yes, we decided we are going to support her children.
And have you been doing that?
As to my knowledge, we have been doing that. Yes.
By support you unamaanisha financial support.
Financial support, watoto tuna make sure wako na uniform, wako shule, rent pia tunamlipia, na food, we cater for food. So that is support, that is enough support.
So that is the only relationship yenye iko kati ya hii familia na Alice.
As far as I know, hapo ndio tumefikishana.
Okay. Okay. Na wewe mzee unasema mahusiano ambayo iko kati ya hii familia na Alice ni nini?
Hakuna.
Hakuna. So unataka kukana huyu msichana na watoto ambao amekuzalia?
Yeye hatujafanya DNA.
Okay.
Nijue watoto kama ni wa vyenye anasema watoto ni wangu, nijue ni wangu.
Ni wako.
Lakini nasemanga watoto ni wangu, lakini sio wangu. Na mimi wakati niliona sasa ni mtu anataka tu kunikalia kushinda akiniambia watoto ni wangu, mimi vile tulikuwa tumeongea na my wife, vile tutakuwa tunamsaidia, mimi nikakata hiyo uhusiano na nikakosa kutumanga hiyo pesa.
So hujakuwa ukimsaidia?
Hapana, situmange.
Wacha nikuulize, nikibeba mimba Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikibeba mimba miezi 9 huku unajua we ulikuwa unakaa unangojea mtoto wa wenyewe azaliwe ndio ulee. Wacha uongo, hao watoto ni wako. Na hata ni kesi inajulikana hata kwa chief. Na for now ni vile mnanifinyilia sana, you don't support those kids. Ndio maana nimekuja hapa. Namba 2, uliniharibia usichana wangu wote. Ulinijua nikiwa msichana mdogo sana, 22 years. 22 years. Alafu sasa unasema hao watoto si wako. Nikiwa 22 years na siku hata na mtoto. Sasa hiyo ningepata hata mtu wa kunioa aniweke nikuwe bibi yake. Sasa hii watoto watatu.
Ulipatana na yeye when you were 22? Okay.
Yes, I was very young.
So you were still in school hadi?
Nilikuwa nimemaliza college.
Okay.
So imagine watoto watatu, hata nani atakuoa saa hii? Kuongea tu kweli.
So hiyo 22 years ukipatana na yeye alikuambia hana familia, hana mke, hana watoto.
Aliniambia hana bibi, anatafuta bibi wa settle down.
Okay. Na akakupata.
Akanipata.
Na mka settle down.
Na tuka settle down.
Ukakuwa ukiishi na yeye.
Yes, alikuwa anaishi kwangu hata hadi wa leo kuna nguo zake ziko kwangu.
Okay.
Yes.
So mliishi pamoja for how long ndo mke wake ajue hii mambo?
Tuliishi like 7 years.
Okay. Mliishi pamoja for 7 years.
Tuliishi pamoja for 7 years.
Yes.
Bibi yake akajua later tu, ndio sasa later after 2 years sasa ndio tukakuja tuka break up.
Aka find out. Okay.
Yes.
So nani alifanya mu break up?
Ni bibi yake. Na yeye pia vile bibi alijua hakuwa anataka bibi apotee.
Okay.
So ikabidi wakae chini wasettle na bibi yake, wakadecide vile watakuwa wananisaidia, of which siku hizi hawanisaidiangi at all. Yes.
So apart from hiyo kukusaidia, kuna mahusiano ingine inaendelea kati ya wewe na mzee?
Hakuna, iliisha juu mimi sasa nitakaje na bwana ya wenyewe. That was not my expectation. Hata mimi nilikuwa nataka bwana yangu. Lakini sasa shinda inakujia hapa. Huyu mtu nimemzalia watoto watatu. Ni nani ataniona hao watoto watatu shwari? Nani? At least angekuwa mmoja ni sawa, lakini watatu unapelekea mwanaume mwingine watoto watatu. Na sasa huyu asaidii watoto. Na ni
Kwa nini hausaidii watoto wako mzee?
Mimi nasema hao watoto sio wangu, kwa sababu kuna vile alikutana na wazee wengine akawaambia hata huyo mzee atanijua, hakuna mtoto wake hawa. Unaona? Hawa lakini atalea watoto.
Lakini agreement yako na mke wako ilikuwa ni gani? Si ilikuwa ni msaidie huyu msichana?
Kwa sababu mimi nilikuwa nimejua hivyo, nikaambia bibi yangu, nikamwambia mimi sitakuwa nafanya nini? Namsaidia.
Ai, hiyo si, that is not the case. 'Cause nilimuuliza akasema bado tu anamsaidianga.
Okay.
Sasa all of a sudden imekuwa haumsaidii, ama ni nini inaendelea huku, ama mmerudisha uhusiano na mi sijui. Kwa hivyo ile pesa unaniambianga unatuma, unatumanga wapi?
Mimi simsaidiangi.
Haumsaidiangi? And it is something that you agreed upon with your wife.
Kitu moja hata nilikosa kumsaidia siku moja, nikatuma pesa. Ile wakati nikata hiyo mahusiano. Kutuma pesa, kuna mwanaume alikuwa na hiyo simu yake.
Okay.
Akanipigia simu. Akaniuliza natuma pesa nikiwa nani? Unaona? Sasa huyu kumpigia hiyo nikasema apewe nini? Apewe simu. Huku chukua simu alisema mimi namsubua, mimi namsubua. Na ni pesa nilikuwa nimemtumia.
Lakini si watoto ni wako, si watoto ni wako, unafaa usaidie. Namba 2, ulisema tuachane na mkakaa chini na bibi yako. Ulikuwa una expect nikaange peke yangu? Watoto ni wako na unafaa ulee. Whether kuna mwanaume ama hakuna, watoto ni wako, ni damu yako. Na uache kuwa muongo. Watoto ni wako. Unakaa na watoto wako kwa nini?
Lakini mimi siwezi lea bibi akiwa na mwanaume mwingine kwa nyumba.
Sasa si ulikataa kunioa?
Siwezi. Ati pesa yangu.
Si ulisema tuachane na mlikaa chini mkadecide na bibi yako, of which mimi walikaa chini wakadecide. Yani ni ile hata ulizi wewe what are you, yani wewe unataka aje? Wao ndio wanakudecide na inakuwa hivyo. Mimi pia wangenikalisha chini waniulize itakuwa aje?
Na by that time mlikuwa mshakaa pamoja for 7 years. So you
For 9 years. Tulikuwa tumekaa for 9 years. Bibi yake alijua tukiwa 7 years. Sasa vile mambo ilikuwa ikaanza kunini kuleta shida sana. Sasa ndio hiyo tukaachana.
Okay.
Yeah.
Okay.
So huyu mwanaume sijui anakaa na nini. Hakuna siku ashaipata mwanaume kwa hiyo nyumba, ni kudanganya na danganya. Namba 2, ni kuwa la mwanaume ama nisikuwe na ye, unafaa usaidie watoto wako, ujue chenye watakula na pia uwalipie school fees. Siku hizi usaidie hata kitu. Mimi sasa imekuwa mzigo kwangu.
Kulea watoto watatu na struggle sana. Hata hawa watoto sasa mahali tunaelekea karibu tulalange njaa. Juu na struggle kulipa school fees, kulipa nyumba, bado nalea watoto, unaona? Na ile kazi mimi nafanya hata haifikishi hiyo pesa.
Okay.
So mimi kwa maoni yangu ndio maana nimewaleta hapa. Nataka mimi sasa watoto watatu imekuwa ngumu, hakuna mwanaume anakubali. Kila yes, wanaume wako na haja na mimi, lakini wananiuliza shwari, watoto watatu utapeleka wapi?
Okay.
So either wachukue watoto watatu wao watatu wale, ama anioe kama bibi wa pili. Hiyo ndio nataka. Yes.
Hiyo haiwezekani, haiwezekani. Hatuwezi kakaa nyungu mbili kwa nyumba moja. Haiwezekani. Sasa juu nyinyi ni kama mnaongea na huko nyuma, unataka aje? Juu mimi haiwezekani. Wewe unaniambianga unatumanga pesa. Hiyo pesa unasemanga unatumanga inaendanga wapi? Ama umefungua nyumba ingine?
Mimi hakuna kitu nataka juu mimi sitaki bibi mwingine. Na hii mambo tulikuja tukaongea na wewe, tukasema tujenge hii boma yetu. Unajua saa zingine ukiona sasa na ukiona vile wewe unaheshimika na huku na hii maneno kwanza ifikie watu itakuwa mambo mengine mbaya.
Na sasa tuko hapa tukifanya nini? Sasa mi hiyo maneno, hii maneno ya sijui kuoleka ama unataka kumuoa niwachie kiwanja basi.
Nyinyi vile mtafanya mimi, lakini mimi nitasema hivi, mimi nimesema hivi kama mzee wa mboma, nyinyi ni nyinyi mlitafutana, sio mimi.
Mimi hakuna venye tutafanya. Mimi ndio nimempea watoto watatu.
Nyinyi mwoge mjadiliane.
Oh, tulitafutana.
Vile mtaona ni mzuri, mfanye vile mtaona ni mzuri. Kwa sababu hata hii mambo mnaniletea hapa, ningekuwa kazi zangu.
Okay.
Nyinyi ndio mlitafutana na mnajua vile mnafanya nini? Mnaongea. Yeah.
Aha. Kwa hivyo mimi ndio nilimzalisha watoto watatu. Ndio kwa maana tuko hapa tuna kesi stori zako.
Mimi hiyo sitaki kujua kwa sababu sasa kama ndio ulimtafuta
Sasa hata mimi sitaki kujua watoto labda ni wangu, watoto wake ni wangu.
hiyo mimi sitaki kusikia. Nyinyi tafuteni, mjue venye mtafanya. Kama wewe ulimtafuta mkaongea na yeye alikutafuta mkaongea, sijui mliongea nini. Na hii mambo yote mnanisuguza hivi, sijui kwa chief, sijui kwa nini, sijui kwa nini, hii mambo yote.
Nani ulipelekwa kwa chief na nani? Nani alikupeleka kwa chief?
Yeah. Huyu kwanza ndiye alinipeleka kwa chief.
Okay.
Yeah.
Akaenda kusema nini kwa chief?
Ati sijui anga sijui nini mimi ati natoroka kwa nyumba, ati namharibia sijui mimi hata hii mambo imenishida mimi.
Unaniharibia jina, unaniharibia jina, umejaza watoto kwa kambi. Na mimi unajua mi kwa chama situlii, ni watu wanashinda tu akiwispa whisper. Na sasa pali imefika cause anataka kusema ni kama watoto ni wangu, mimi sidondoki kwangu, mahari umeshanilipia.
Okay.
Mimi pali niko for hizo 21 years siwezi ka waste juu uli decide kuenda kupatiana mimba na huko nje. Sasa wewe ukae chini na Alice mdecide venye mnataka. Mkipatana labda mi nilikuwa hapo. Venye mlikuwa mnaambiana, mimi sikukuwa hapo. Sijui hata kwa nini leo niko hapa.
Mimi nimesema na nikasema na nirudie tena, hii maneno mimi sitaki.
Juu
Wewe ndio uliniambia tukuje hapa na huku nielezea tunakuja kufanya nini.
Sasa okay.
Halafu ile mambo imenipata hapa ni ile mambo tu, na hiyo miaka yote tangu tuongee na hii maneno tukasema imeisha. Sasa umekuja kufanya nini? Kuirudisha hapa. Sasa
So nyinyi mliongea hii maneno na mkaisahau.
tulikuwa tumesema hiyo mambo tumemaliza, kwa sababu wakati alikuja akaniambia wamepatana na Alice wakaongea, nikamuelezea huyo wachana huyo msichana. Sasa ni jina nataka kuniharibia. Na tu juu vile tu mimi nimemweka, akafurahi akasema kama ni hivyo acha tuachane hiyo maneno. Sasa si unaona mahali amefika sasa.
Sasa wakati yeye alipatana na Alice, wewe ulikuwa kwa hiyo mkutano? Were you there?
Sikukuwa ndio na sababu nasema hiyo mambo yao na Alice mimi sitaki.
Mzee wako alikuwa wakati ulipatana na Alice kuongea?
mambo yetu
Alikuwa, siongee ukweli, si mliniita, mlikuwa wawili hivyo, mkaniita mkasema mimi hamnitaki kwa hiyo relationship zenu na tumaliza relationship, utakuwa unalea watoto, utakuwa unanifanyia kila kitu.
Okay.
Ni ukweli Dorcas ama ni uongo?
alikuwa venye tu anakana saizi akisema mimi na Alice tunaweza kakua tunaambiana nini?
Alikuwa.
Mimi
Watoto ni wangu ama ni wako?
nimesema hivi kama msikizi, nimesema hivi wakati hiyo siku tulikutana, hiyo hapo mbeleni nyinyi wawili ndio mlifanya nini? Mlikutana na mkakoroga hii maneno yote, mnaniletea kisirani na hii maneno mimi sitaki.
Sitaki.
Wewe hautaki responsibilities ambazo ni wewe ndo umezileta kwa hii dunia.
Hapana, sio zangu, hiyo sio zangu. Yeah.
So wewe wakati ulikamatwa na mke wako ndo ukaamua kuachana na huyu msichana to save your marriage. Is that what happened?
Yes, that is what happened. Isipokuwa haongei ukweli, that is the truth of the matter.
Waliachana wakati ulimkamata.
Venye niliwapata 2 years ago, tuka have a sit down, tuka decide kila mtu akae kivyake, bora anatumia support.
Yeah.
And I was sure hiyo maneno imeisha. Sasa leo tuko hapa. Sasa nataka Frank aseme anataka aje na Alice juu hakuwezi kakaa nyungu mbili kwa nyumba hiyo, sitaitikia.
Mimi hakuna kitu nataka kwa Alice.
Na wewe unasema hautasaidia mtu ambaye ako na mwanaume mwingine kwa nyumba anashika simu zake.
Haziwezi.
Na sasa watoto wako watalewa na nani? Unajua nitawaletea watoto.
Kwa hivyo kama
Unajua nitawaletea watoto. Mtawalea.
hangekuwa na mwanaume mwingine kwa nyumba ungekuwa unamsaidia, hivyo ndio unataka kusema, si ndio?
Hapana.
Usaizi umesema huwezi kumsaidia juu ako na mwanaume kwa nyumba. Kwa hivyo huyo mwanaume akiondoka utaanza kumsaidia?
Siwezi. Kwa sababu kuna kitu moja Alice. Hii mambo yote anasema mambo ya watoto. Mimi hapo hakuna mtoto wangu. Ni vile tu mtu anawekelea maneno, anakuja anawekelea maneno, anasema mtoto wangu.
Unaweza kaa na mtu 9 good years kama hujamzalia mtoto na anaona ukibeba mimba unazaa. Unabeba mimba unazaa. Unabeba mimba unazaa. Kwani wewe unaweza kuwa mwanaume mjinga aje?
Lakini Alice,
Unaangalia yani kwa mwanamke unakaa kama bibi yako, alafu tena anabeba mimba anazaa. Inaweza kuwa wewe, hebu ongea kitu inaeleweka, wacha kujichanganya. Hawa watoto ni wako na utalea. Upende usipende unawalea.
So wakati nyinyi mlikuwa mnaishi pamoja initially before mkamatwe, mambo ilikuwa vizuri kwa ndoa yenu?
Mambo ilikuwa sawa.
Okay.
Alikuwa anakujanga unless ile time sasa ananiambia anaenda kazi nje, of which sijui hiyo kazi anaenda nje ama anaenda kwa huyu bibi yake. Lakini mara mingi huyu mzee aliishi kuwa kwangu. Na watu hata wa ploti, watu wenye walikuwa naishi huko walikuwa najua huyu ndiye mzee wangu. Namba 2 hata kwetu anajulikana kote ni huyu ndiye bwana yangu.
Ulikuwa anajua wazazi wako?
Hata watu wetu wote wanamjua.
Okay.
Watoto wangu wanamkaa ni photocopy yake, hata brother zake wananijua. Sijui mbona walikuwa wanafichiria huyu bibi yake hivyo. Yes. It was
Mabrothers wake walikuwa wanajua hii mahusiano yenu.
brother zake, sister zake na watu wao except mamake, wote wananijua.
Yeah. Okay.
Yes, wananijua. Hata wakaitwa hapo wanajua. Hata watoto wake ukiona wanamkaa. Hey.
Na watoto wake wanamuitanga daddy.
Daddy, hadi wananizanga siku hizi daddy alienda wapi? Daddy alienda wapi? Nawaambia atakuja, atakuja.
Okay.
Sasa imekuwa asaidie, asaidie, asaidie.
Hasaidii, hataki kuona watoto.
Hata watoto hawajui, yani siku hizi nikawa wanamsahau, hakujangi.
Okay.
Lakini unasikia alikasirika juu alisikia mwanaume ameshika simu. Lakini kama ni wewe mtu amekwambia tumeachana nitakuwa nalea watoto. Unaona?
Na ni yeye, ni yao ndo wali break up na wewe.
Sasa sasa amekuacha, ana expect ukaange hivyo.
Okay.
Namba 2, nataka father figure kwa familia yangu. Watoto wako wanakuhitaji. Wanakuhitaji sana. So I need full support. Na mi kitu yenye mi nataka sana ni anioe nikuwe bibi wa pili.
Okay.
Juu sahi nitaolewa na nani na watoto watatu? For real.
So hata kama uko na watu hapa kule, they don't want you as a wife.
Hawataki juu ya watoto watatu. Mtu anakuambia ye, sasa mimi budget yangu inakuanga hivi, ukileta watoto watatu, si unaona hiyo ni complete family. Sasa tutaongezea, na unaona maybe anataka mzae, obvious sasa uko na watoto watatu. Siku hizi watu hawataki kuzaa, hawataki responsibilities mingi.
Yeah. Yeah.
Uko na watoto watatu, utaenda kumzalia wangapi? Na yeye maybe anataka wawili watatu.
Kweli.
Unaona family itakuwa kubwa. So nimekosa mzee wa kunioa na that's why I'm here. Mimi nataka unioe kama bibi wa pili juu that tulikuwa tunakaa na wewe kama bibi na bwana. Namba 2, uliniharibia usichana wangu wote.
Wewe nasikia unashidaga Mugithi. Hao wanaume wanaenda na Mugithi, wenda Mugithi.
Shinda iko wapi? Shinda iko wapi? Hata niende Mugithi, mimi nataka
Wewe nenda, wao wanaume mnataka nao Mugithi, weka uko Mugithi.
si uliniacha? Kama ungekubali kukaa na mimi singeenda.
Na ndivyo sababu ulikosa kupata bwana wewe.
Wewe ndiye bwana na nataka unioe.
Hiyo kisirani yako hapana, mimi sio mimi bwana yako.
Utanioa, itambidi.
Wewe ndio wewe ni bibi kisirani.
Haya, mtalea watoto
Wewe ni bibi kisirani.
Kwa hivyo hata umeshasema ni bibi, umeshamuita bibi, so
hivyo. Yeah. Very good.
Nasema ni bibi kisirani, akioleka na mtu ni bibi kisirani.
umeshaitikia ulikuwa umemfanya bibi, si umeitikia hivyo? Sasa tuko hapa.
Nimesema hivi, huyu ni bibi mwenye, si unasikia akisema hapa, anasema hata akiona mtu wa kumuoa.
Kwa sababu kazi yake ni Mugithi.
Na hata nikienda Mugithi shinda iko wapi?
Kama leo
Mugithi na watoto wanakujiana wapi? Hizo ni cases mbili different. Naendanga Mugithi kutafuta mtu wa kunioa na nimekosa. Ndio maana nataka unioe.
Sasa mimi ile kitu najua ni ati hakuna bibi mwingine anakuja kwangu.
Okay.
Kwa hiyo nyumba yangu sitaki mtu mwingine, hakuna venye kutakuwa na nyungu mbili. Hizo za Mugithi na sijui zenye mnaambiana, mkijuana mimi sikukuwa hapo. Sasa mmeniingisha kwa maneno yenyu na hao watoto. Watoto si wangu, ni wako. We Mugithi na ni nini, mupangane venye mtasaidiana. Na mimi nisiingishwe na hakuna bibi mwingine analetwa kwa hiyo nyumba. I hope hizo words ni final. Na kama mnataka kuendelea kujuana, wewe ni utoke uniache kwangu na watoto wangu.
So mzee niulize, kwa nini unakuwa bitter huyo akienda Mugithi? Si wewe ulimwacha? Hautaki aende Mugithi?
Yaani mtu amekuacha lakini hataki kukusikia na mwanaume mwingine. Kwani mi si binadamu?
Kwa nini unamfuatilia? Kwa sababu kama mmeachana, kwa nini bado unafuatilia unajua stori zake?
huyu mwanamke akienda Mugithi, kazi yake ana shida tu, saa zingine kupiga simu, sijui kusema kuna kimwanaume nilikuwa nakuraga pesa ati kilimzalisha kimpe pesa wakunywe pombe. Na ndio sababu hii mambo yote unaona tukiwa hapa, alikuja kusema mimi sikuweza kumsaidia. Ni hii maneno yote. Unaona? Kwa sababu mambo yake yote ni ya uongo. Watoto sio wangu, nikamwambia tuende DNA, hataki.
Na wewe nauliza mi swali moja na mbona hutaki kwani wewe unaweza kuwa mwanaume mjinga aje, mwanamke abebe mimba tatu na bado uko hapa na unajua vizuri hizo mimba si zako.
Unaona? Yeye hataki. Anasema watoto ni wangu.
Huyo mwanaume ako sawa kweli? Wewe unadanganya na uache uongo. Mimi hakuna Mugithi naendanga, na hata nikuwe naenda uko na right ya kulea watoto wako. That is what I mean. Mimi hata si ati niko na haja na ndoa, ni hao watoto nahurumia. Juu sasa nitaolewa na nani na watoto watatu? Namba 2, juu uliniharibia maisha yangu ya usichana, sasa hii siwezi pata ndoa, nataka unioe nikuwe bibi wa pili. Na hata nikienda Mugithi ama nikuwe na wanaume wengine, hiyo ni yote inasababishwa na wewe. Juu kama mngekaa chini mjadiliane na bibi yako, yes, nimekupata uko na bibi wa pili na uko na watoto watatu na ni ngumu sana kumwacha, wacha akuwe bibi wa pili na wa mwisho. Hiyo ingekuwa sawa, lakini uliniachanisha nifanye nini?
Alice, Alice, wacha kuniharibia boma yangu.
Yes. Hata
Nimekuomba, wacha kuniharibia boma.
iliharibika, si ati inaharibiwa.
Sasa kama umepata mtu wa kukuoa, wewe akuoe, wachana na sisi.
Hakuna. Haya, utalea watoto.
Sisi, mimi sina watoto.
Utalea watoto wako.
Mimi sina watoto. Na usikuwe unasema ati hao watoto wako ni wangu.
Hey.
Usikuwe unasema hivyo.
Ni wako.
Kwa sababu sasa wewe unataka kuingia hii boma yetu, uone vile itasarabatika.
Sasa hii ndio unajua uko na boma. Hiyo 9 years tulikaa na wewe huku unajua ulikuwa na boma. Hiyo ndio swali nijibu. Huku unajua uko na boma 9 good years. Hauku unajua uko na boma. Hauku unajua uko na boma. Sasa hii ndio unajua uko na boma.
Nimekuomba tu kwa unyenyekevu.
Mimi sitaki kusikia. Unioe ama ulee watoto wako, nikuletee au ulee. Nitafute mtu wa kunioa.
Na kama hutaki, nenda kotini. Nenda kotini.
Tutaenda na utawalea.
Nenda kotini.
Utawalea.
Nenda kotini.
Hakuna utawalea.
Ya.
Upende usipende.
Kama koti itaamua mimi nitalea watoto ni sawa. Lakini nenda wapi? Nenda kotini.
Okay.
Ya, wacha hii mambo ichukuliwe na nini?
Mimi sijaisikia mwanaume anakataa watoto damu yake, damu yako unakataa.
Ichukuliwe na koti. Ya.
Utaaibika sana juu hata DNA tutafanya na watakuwa wako. I'm sure tutafanya hata DNA na watoto watakuwa wako. Utawafanya nini na utawalea, utawalea.
Nenda kotini.
Mimi hata utanioa, wacha kulea watoto, hata kunioa unanioa, upende usipende.
Nenda kotini.
Uliniharibia usichana wangu.
Nenda kotini.
Sasa juu naona mnataka kurudisha uhusiano, juu mkianza kuenda kotini mtakuwa mkipigiana masimu, mkisema Tuesday tunaenda kupatana kotini, nini nini. Sasa wewe venye nitakwambia, kama umechagua ni kwenda hivi, watoto na nyumba ni baki kwa nyumba yetu na watoto wangu. Wewe fuatana na Alice kotini padi juu hata mkipatana sikukuwa najua.
So niulize mom.
Saizi niko hapa.
When you guys sat down na mka decide atakuwa anasaidia hii familia, alikuwa pia akuwa anaenda kuona watoto wake ama ni pesa tu inatumwa lakini hakuna any kind of connections between yeye na hii familia?
Ilikuwa agreement that akuwa akituma pesa na hiyo shopping, na kama ni communication kuko na FaceTime ama wanaongea na WhatsApp.
Yeah. Okay.
Si ni watoto nataka kuona, wanaonana kwa WhatsApp.
Na physically aende kuwatembelea
Wanasema physically hiyo haikukuwa agreement 'cause hapana, hiyo physically juu hiyo maingiano sikuwa nataka, na hiyo physically tena wataanza kurudiana.
ama wakuje kwenyu wamuone baba yao?
Agreement ilikuwa atume support, kama ni kuonana wanaonana kwa WhatsApp ama FaceTime. Apart from that nothing else. Lakini saizi naona mambo imeanza kubadilika.
Sasa hauoni kama labda hiyo ilikuwa unfair to the children, kwa sababu kama walikuwa wameishi na baba yao kwa hiyo miaka yote, alafu akaondoka akaenda, hawajui ako wapi, hakuji kuwaona.
Sasa that being, whether it is fair or not is not my concern, cause hata wao hawakukuwa fair on me. Me being the wife, they went behind my back wakaanza kuzaa watoto.
Yeah.
So that is not fair to me. So mambo ya fairness, kila mtu akae na fairness yake, cause hata mimi hakuna fairity walinipe. Sasa kila mtu akae hivyo, na hiyo ndio ilikuwa agreement. Saizi tuko hapa wanaanza kusema mambo ya kotini na DNA na sijui nini, but ile kitu najua ni ati hakutakuwa na bibi wawili kwa nyumba.
Hauwezi kubali hiyo.
Hiyo haitawezekana, haitawezekana.
Ni either akae hapa ama atoke aende.
Atoke aende, aidha akae hapa, na akishindwa kukaa hapa, wakienda hizo makotini aende kabisa, aende akae huko huko na Alice.
Kwangu siwezi toka.
Okay.
Boma ni yangu na siwezi toka. Hata wewe ukiwa kama huridhiki ukiwa pale, mimi pale ni kwa wewe ni wangu, hapo ni kwangu, unaona? Na hakuna mtu anaweza niambia ati nitoke pale sijui niende wapi. Lakini mimi nimesema Alice, na nimekuambia na nirudie tena, nenda kotini. Nenda wapi? Nenda kotini.
Kuenda nitaenda.
Nenda nenda kotini.
Kuenda nitaenda.
Hiyo mambo yote una shida hapa ukisema, hiyo tu ni kujichokesa tu. Hiyo ni ya kujichokesa tu.
Okay.
Kwa sababu wacha kukuja kuharibu boma yangu na kuomba.
Sasa ndio unajua uko na boma.
Wacha kukuja kuharibu boma yangu.
Sasa ndio unajua uko na boma. 9 years hiyo yote tulikaa huku unajua uko na boma.
Kwa miaka
Sasa ndio unajua uko na boma. Ujue watoto wako wanakuhitaji.
wewe ni juu tuko hapa.
Watoto wako wanakuhitaji.
Ni juu tuko hapa. Ni juu tuko hapa.
Utafanya nini? Hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utafanya. Na hata kuna siku alikuwa amenitumia brother yake akuja aniongeleshe turudiane. Juzi nikamwambia hapana, hii nayo lazima tukae chini hata huyo bibi yake akubali. So sijui anasema nini.
Alikuwa ametuma brother yake
Alice,
Wewe,
akuje.
Alice.
yes.
Si unasikia ile mambo yenye mnapanga?
Wacha nikwambie, utalea watoto wako wanakuhitaji.
Ha.
Mimi hata simuhitaji.
So wait, wakati alituma brother yake akuje kuongeleshe mrudiane, wewe ulikubali ama ulikataa?
Niambia brother yake aende aongee na bibi yake, wakae chini wote wakuje wani approach.
Okay. Yeah.
Lakini mimi sitaki anything behind the
Behind the scenes.
yeah, hizo relationship.
Mambo yote ifanyiwe kwa mwangaza.
Yeah, wakae chini wa decide na aseme ako ready kurudiana na mimi.
Okay.
Lakini acha kudanganya hapa. Yes.
So yeye anataka mrudiane lakini hataki mke wake ajue.
Hataki mke wake anjue. Sasa nikaona hii nayo itakuwa vita tena. Nikamwambia vile mlikaa chini mkadesign na bibi yako mniweke kando, bado mkae chini mdesign mnataka kunirudisha.
So wakati ulikataa kurudiana na yeye kama mke wake ajui, is that when he stopped providing for your kids ama alikuwa ameacha hata kitambo?
Alikuwa ameacha. Sasa unajua niliuliza brother yake, mbona anisaidii siku hizi? Sasa ndio brother yake akasema ati anasema kama anataka kuwa ananisaidia tena turudiane.
Alice, kenye nimeona
Yes, mi nikamwambia kama unataka turudiane, kaa na huyo bibi yako vile mlidecide mniache, mkae tena mdecide mnataka kunirudisha.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Alice, umeamua kuharibu boma yangu.
Wacha iharibike.
Ati unasema mimi nilituma, ati mimi nilituma brother yangu nikamtuma.
Wacha iharibike na mimi nitetee haki ya watoto wangu.
Kwa hivyo umefika mpaka ukafika ukaingiza brother yangu.
Yes. Wewe ndio ulimtuma.
Unamuingiza hapo, unasema mimi nimtuma.
Wewe ndio ulimtuma. Yes.
Unataka tu boma yangu iharibike.
Wacha iharibike na mimi nitetee haki ya watoto wangu.
Unataka tu tufurukane na brother yangu.
Watoto wangu si watoto. Au ni panya nalea ama ni mbuzi nitafuga nje wakule nini nyasi. Au ni watoto wako nalea na ndio natetea haki yao. Hao watoto siku hizi wako emotional, yani wako kila time baba alienda wapi? Yani
Kwa sababu alienda tu na hakusema.
wako affected sana by the way. Hata kwa shule wana drop. Hata mwalimu aliniita akaniuliza shida ni nini? Ah, watoto hawaperform kaa kitambo. Lakini kumbe wako na stress ya babake, hawamuonangi, hawajuangi alienda wapi, hawajawahi sikia kifo yake, alidisappear at once na akaenda akiendanga. Sasa mimi nataka unioe kama bibi wa pili watoto wako, na I want a figure father to my kids. Na mimi pia juu uliniharibia usichana wangu siwezi pata wa kunioa, nataka unioe.
Lakini unataka mambo yote ifanyiwe kwa mwangaza.
Yeah, hata bibi yake akubali.
Yeah.
Hakuna ati tukujange ati tukaange chini ati oh ati a a.
Kwanza hii ndio mara ya mwisho nakalishana na nyinyi. Hii maneno sasa tena nasikia unatuma hadi brother yako. Sasa ile kitu nataka tu kusema mimi kwa nyumba yangu hakutakuwa na bibi wawili. Na hiyo sitaitikia. Na juu wewe umeanza kutumana unataka mrudiane, utaenda ukae kwake na hao watoto wako. Mimi nyumba na watoto utuachie, uende ukae na Alice. Wacha kutumana behind my back, unatuma your brother sijui unatuma nani.
Mke wangu, mke wangu, unajua mahali tumetoana ni mbali. Na miaka 21 sio miaka kidogo, sio miaka kidogo, sio miaka kidogo.
Na hii ndio malipo ya miaka 21.
Na singetaka tuachane tukiwa wazee. Ningekuacha ukiwa msichana, lakini siwezi nikakubali nikuache ukiwa nini, ukiwa mzee.
Okay. So wewe unataka kukaa hapa?
Sasa tutashinda hizi, tutashinda hivi, tutashinda hivi.
Mimi wacha tutengeneze kwa hii boma yetu. Ardhi nimemwambia kama hiyo maneno yote anasema ni ya ukweli, aende kotini.
Okay. What we are going to do mzee, kwa sababu na hapa Kenya nasikia ni kuna version ya story ambayo unaambia mke wako na kuna mambo ingine ambayo unafanya chini ya maji huku ukitumana huku kwa Alice ukimwambia mambo different, and we will get to the bottom of everything. Angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.